Hapa ni Jangwani, makao makuu ya Young Africans Sports Club. Hii ndiyo klabu kubwa kabisa Afrika Mashariki, moja ya vilabu ambavyo vina historia kubwa sana kwenye nchi yetu na ukanda huu wa Afrika Mashariki. Toka kuanzishwa kwake mwaka 1935 tumeshuhudia mataji 27 ya ubingwa wa soka Tanzania. Hiyo ni moja ya jambo ambalo linakufanya wewe ukubali kwamba hii ni klabu kubwa. Baada ya miaka 85 kupita, Young Africans Sports Club inakwenda kushuhudia mfumo mpya wa kiuendeshaji. Tafsiri yake ni nini? Yale ambayo yamefanyika ndani ya miaka 85 iliyopita sasa yanakwenda kuwekwa pembeni na mengine kuelekea kwenye mafanikio ya miaka mingi zaidi yanakwenda kuchukua nafasi. Lakini je, utayari wa wanachama ukoje kwenye kuyapokea mabadiliko? Na mabadiliko haya ni nini? Mabadiliko ni yapi? Uelewa ni upi kwa wanachama? Wako tayari kwa ajili ya mabadiliko? Karibu sana kwenye dakika 30 za mwananchi ndani ya Yanga TV. Yes, dakika 30 za mwananchi ndani ya Yanga TV zinaanzia hapa. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba lengo letu kubwa ni kutaka kuona na kuzungumza kile ambacho Young Africans Sports Club baada ya miaka 85 inakwenda kukifanya. Kwenda kukifanya na kwenda kufikia hatua ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine haijawahi kufikiwa na klabu yoyote hapa Tanzania. Na kwenda kubadilisha mfumo wa kiuendeshaji wa klabu ya Young Africans Sports Club na kwenda kuyafikia mafanikio kama ambavyo zimefanya klabu zingine kubwa barani Ulaya na sehemu zingine Afrika kwa ujumla. Studio niko na Simon Patrick, kaimu katibu mkuu wa Young Africans, lakini pia anasimamia masuala ya sheria na wanachama wa klabu. Lakini pia niko na Waziri Jitu, huyu ni mwanachama wa Young Africans Sports Club, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la Umoja kwa Mtogole Tandale. Lakini pia niko na Mgonja Shaabani, huyu ni mwenyekiti wa matawi ya Young Africans Sports Club mkoa wa Dar es Salaam. Jamani, karibuni sana. Tuko hapa kwenye studio za Yanga TV na hizi ni dakika zetu 30 tu kuzungumza na wananchi, kuwaeleza kile ambacho tuko nacho, kwa maana halisi ya kile ambacho Young Africans Sports Club inakwenda kukifanya. Ni juzi tu tumetoka kusaini mkataba na La Liga ili kuhakikisha kwamba malengo yote ambayo Young Africans Sports Club imeyapanga yanafikiwa na watu wanapata kile ambacho kiko kwenye mpango na mjadala wote ambao unazungumzwa sasa hivi kuwa umefutika. Simon Patrick, kama mkurugenzi wa sheria na wanachama Young Africans Sports Club, hebu tufahamishe kwanza kwa ufupi, mabadiliko ni nini au mabadiliko ni yapi? Watu wanataka kujua.
Labda kwa ufupi sana ningetaka niwaambie wanachama wa Yanga kwamba mabadiliko ambayo tunayataka sisi, ambao mabadiliko ambayo imebidi mmielewe ni kwamba tunataka tubadilishe mfumo wa uendeshaji wa klabu kutoka katika hali ilivyo sasa hivi kwende katika mfumo wa kisasa kama wenzetu wanavyofanya kule nje. Na ndio maana katika kufikia adhima hiyo tubidi tutafute wataalamu wanaojua mifumo ya kisasa, mifumo bora ambayo iko duniani. Tukatafuta wataalam, tukapata mtaalamu ambaye tumesaini naye mkataba tarehe 31 mwezi wa 5 ambaye ni La Liga. Kwa hiyo La Liga ndiye anakuja kutuletea mifumo ya kisasa kama ilivyo Spain, ambao wanataka Yanga sasa baada ya muda fulani, baada ya miaka 3 iwe klabu kubwa Afrika kama sio duniani. Umeelewa? Kwa hiyo itakuwa katika level kama unavyoona vilabu vingine Spain kule Barcelona, Sevilla, Madrid. Kwa hiyo ndio mabadiliko tunayotaka kwa ujumla. Tunataka wanachama na mashabiki wa Yanga wanataka mabadiliko ya namna hiyo.
Kwa hiyo lugha rahisi ya kumwelewesha mwanachama ana ambaye bado hajaelewa maana halisi ya mabadiliko.
Lugha rahisi ni kwamba mabadiliko ni mfumo wa uendeshaji wa klabu kutoka staili tulionayo sasa hivi kwenda katika mfumo bora wa kisasa kama wenzetu wanavyoishi.
Mwanachama wa sasa hivi yuko wapi kwenye hayo mabadiliko?
Mwanachama sasa hivi yupo kwenye kwa sasa hivi unajua mfumo ulivyo. Hii timu ya wananchi inamilikiwa bado na wananchi. Kwa ukiingia hapo kwenye mfumo wa umiliki wa timu yupo mwananchi. Lakini katika mabadiliko ambayo tunaenda nayo pia mwananchi huyu huyu atabaki katika umiliki, lakini katika level ambayo tayari ishabadilika. Umenielewa? Kwa atakuwa katika baada ya tutaingia katika mfumo bora wa kisasa ambao mwananchi utamkuta kule jinsi alivyo sasa hivi atakuwa amebadilika status na ile thamani itapanda kutokana na mfumo ambao tunauendea tayari mabadiliko.
Sawa. Young Africans Sports Club inaongozwa na katiba, na katiba iliyopo sasa hivi ni ya mwaka 2010.
Kuna shida yoyote kikatiba kuelekea kwenye haya mabadiliko kwa namna unavyofahamu?
Shida ipo kwa sababu kwa mabadiliko ambayo tunayataka au ambayo tutayapropose ni kwamba watu wanabidi, I mean, tubadilishe mfumo wa uendeshaji kutoka katika jinsi tulivyo sasa hivi twende katika mfumo wa uwekezaji. Kwa wawekezaji katika katiba sasa hivi hauwezi kuingia, yani katiba sasa hivi haivutii wawekezaji, japo kwamba imesema kwamba tunaweza tukaanzisha kampuni, lakini hiyo kampuni ambayo tayari imeshaanzishwa tayari haivutii wawekezaji kwa sababu walikosea katika model ya kufungua hiyo kampuni. Baada ya kufungua kampuni ambayo inavutia wawekezaji, wao walifungua kampuni ambayo hairuhusu wawekezaji, ambayo kwa lugha ya kisheria inaitwa a company limited by guarantee, ambayo ukiangalia kiutaalam ile kampuni haiwezi kwa sababu haina hisa. Umeona, ni kama kituo tu cha, kwa Kiswahili sijui kinaitwaje, charitable organization, yani kituo ambacho cha kimsaada ambacho hakimeki faida, yani hakitengenezi faida yoyote. Kwa hiyo katika mfumo uliopo sasa hivi ambao umeruhusiwa kwenye katiba mwaka 2010 hauwezi kuruhusu uwekezaji. Kwa hiyo kwanza katiba hii inabidi iruhusu uwekezaji, kama ni kampuni ianzishe kampuni ambayo tayari itaenda kuvutia uwekezaji.
Kabla hatuja kwenda kwenye kujua kwamba katiba inaruhusu vipi mfumo huu wa mabadiliko na uwekezaji, pengine nimuulize Waziri Jitu, kwa namna unavyofahamu katiba ya mwaka 2010 ibara ya 56 inasemaje?
Mimi nafikiri ndugu mtangazaji, niombe kwanza labda niipitie au niisome ili wananchi waelewe.
Ibara ya 56.
Ibara ya 56 nitaisoma kipengele namba 1 mpaka 7.
Sawa.
Ibara ya 56, kampuni ya umma ya Yanga. 1. Kutakuwa na kampuni itakayojulikana kama Young Africa Sports Club Corporation Limited ambayo itasajiliwa chini ya sheria ya kampuni kama kampuni ya umma yenye hisa kampuni. 2. Wanachama wote wa klabu ambao katika tarehe ya marekebisho ya katiba ya mwaka 2007, narudia hapo, wanachama wote wa klabu ambao katika tarehe ya marekebisho ya katiba ya mwaka 2007 wako hai watakuwa kwa nguvu ya wanachama wao wanahisa katika kampuni kwa kiwango cha idadi ya hisa watakazopata kwa mujibu wa muafaka wa Yanga uliofikiwa na wana Yanga tarehe 22 mwezi wa 6 2006. 3. Klabu itamiliki hisa zilizo sawa na asilimia 51 ya hisa zote zilizomo katika kampuni. 4. Mkutano mkuu wa uchaguzi utachagua wanachama wawili ambao sio miongoni mwa viongozi wa klabu kuwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni kwa ajili ya kuwakilisha maslahi ya klabu kwenye kampuni. 5. Kampuni itakuwa chombo maalum cha klabu kitakachokuwa na dhamana ya kufanya biashara ambazo klabu ya Young Africa Sports Club itaona kuwa inafaa kwa ajili ya kujiimarisha kiuchumi. 6. Inawezekana yakawepo makubaliano kati ya kampuni na klabu ili kampuni iweze kuendesha timu ya mchezo ikiwemo timu ya mpira wa miguu na klabu. 7. Na ya mwisho, kwa ajili ya kuweka utaratibu mzuri wa kuendesha timu, klabu na kampuni wataingia katika makubaliano ya kimaandishi kuhusiana na uendeshaji wa timu, makubaliano ambayo kwa niaba ya klabu yatasainiwa na katibu mkuu wa klabu.
Tusomea vifungu vyote 7 kwenye hiyo ibara ya 56.
56.
Watu wengi wamekuwa na wasiwasi kwenye hiyo ibara ya 56. Shida iko wapi kwa mujibu wa hivyo vifungu wewe unavyoiona?
Shida hapa kwa mujibu wa hivi vifungu ni kwamba Watanzania au wanachama wengi tuliopo sisi ni kwamba tunaamini kabisa kampuni Yanga ipo. Sasa labda ningemuuliza katibu mkuu wa Yanga Afrika hapa anieleweshe ili wanayanga wanaotusikiliza waweze kupata kufahamu kwamba kampuni ipo ambayo inaitwa Young Africa Sports Corporation Limited.
Yes.
Sasa hapa kwanza labda angetufafanulia ili wanayanga tuweze kuelewa kwamba tunabadilika kupitia kampuni gani, au tutaanza tena usajili wa kampuni upya, au mabadiliko haya tunayotaka kuyafanya, katibu, ni kwamba kampuni hii tena inakuwa imeshakufa. Ili watu waelewe ni kwamba hata hasa mimi hapa Jitu naomba nielewe Kwa mujibu wa katiba ibara 56.
Umemwelewa vizuri Jitu. Dhima alionayo ni kwenye hayo mabadiliko, kampuni ambayo imetajwa kwenye ibara ya 56 ya katiba ya mwaka 2010 ipo ama inakufa kwenye hayo mabadiliko?
Kwanza nikwambie kwamba Yanga tayari kuna kampuni, lakini kampuni iliyoko hapa sio hii Young Africans Sports Corporation Limited.
Ngoja kwanza. Yanga tayari kuna kampuni, lakini kampuni ambayo inatajwa kuwepo Young Africans sio ambayo ipo kwenye katiba. Ngoja kidogo katibu. Kampuni inayotajwa sio ambayo iko kwenye katiba. Tofauti ikoje? Iliyopo kwenye katiba ni ipi na iliyopo inayotajwa ni ipi?
Kampuni iliyopo Yanga inaitwa Young Africans Sports Club Limited.
Young Africans Sports Club Limited na si Young Africans Sports Club Company Limited.
Corporation Limited kama ilivyo.
Corporation Limited. Kwa ni vitu vitu tofauti hapo.
Inaweza kana na malengo sawa, lakini kwa yani utofauti wake umeshaanzia hapo kwamba hapa imeandikwa Young Africans Sports Corporation Limited, iliyopo sasa hivi ni Young Africans Sports Club Limited. Umeelewa? Kwanza tuanzie hapo. Kwa kampuni sio lazima zifanane majina exactly, kwa sababu unajua unavyoenda kusajili makampuni unaweza kukuta jina fulani tayari haliko available, yani lishatumika na mtu mwingine. Kwa hiyo tuassume kwamba tayari kampuni ipo, kwa sababu intention ilikuwa ni nzuri, yani nia ilikuwa ni nzuri kuwa na kampuni.
Sawa.
Sasa basi, kampuni iliyopo Young Africans Sports Club Limited ambayo tulionayo sasa hivi ni kampuni ambayo je, inaruhusu uwekezaji au hairuhusu uwekezaji? Kwa maelezo niliyokuwa nimeyatoa hapo awali kwamba katika sheria za nchi za Tanzania, especially sheria za makampuni, kuna aina mbili ya makampuni. Kuna company limited by shares ambayo ni ile kampuni zenye hisa, na kuna company limited by guarantees, ni zile kampuni ambazo hazina hisa, zinakuwa zina wadhamini. Kwa hiyo ile kampuni iliyofunguliwa ambayo ipo, ambayo mimi ndio niliona, ambayo makablasha yake nilionayo, ni ile kampuni ambayo haina hisa, ambayo ni company limited by guarantee. Kwa kampuni ambayo haina hisa haiwezi kuvutia mwekezaji kwa sababu hakutakuwa na hisa za kununua. Na sisi mabadiliko ambayo tunataka tuende nayo ni mabadiliko yanayoruhusu uwekezaji, kwamba akija mwekezaji anakuta kuna hisa za kununua. Umenielewa? Kwa mwekezaji anakuta kuna hisa za kununua. Kwa hiyo ili concept hii ilikuwa ni nzuri sana. Hii katiba iko vizuri sana kwamba wangeweza kufungua hii kampuni ambayo ina hisa, maana yake ni kwamba tungeweza kusajili zile hisa katika soko kuu la hisa. Sasa walichofungua ni kitu ambacho sio kinachoruhusu uwekezaji. Kwa hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo yale mabadiliko ambayo tunaenda nayo sisi, wakati wanaangalia mfumo bora kabisa wa club, na hii katiba kumbuka wanaipitia, msije mkasema kwamba hii katiba mkaja mkafikiri ni mbovu. Hapana, wanaipitia hii katiba, wanaiangalia katika mifumo ya kwao, mabadiliko nao ambao wanayanga tunayataka. Je, hii katiba inafaa haifai? Just yani ni kwa kulinganisha tu kwa mabadiliko mnayotaka, hii katiba inatutosha, inaingia au kuna vitu ambavyo tunahitaji kuongeza au kupunguza.
Kwenye katiba yanaingia, katiba inatosha
Ndio maana mwenyekiti wetu kaunda kamati ya katiba ya mabadiliko haya, kwamba wakati Spain La Liga wanatuletea kwamba tunashauri 1 2 3, wale wanaangalia je, yale mambo kwenye katiba hii yanaruhusiwa au hayaruhusiwi, yanakinzana hayakinzani.
kupunguza, yes,
Kama iko sawa tunaiacha, kama liko sawa wanaweka pembeni kwamba tutaongeza hiki au tutapunguza hiki. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ndio kamati ya katiba ambayo itakuwa inaenda inafanya kazi moja kwa moja sambamba na nini na mabadiliko. Lakini pia kampuni, kwenda kwenye swala la kampuni ambalo alikuwa ameruhusia Bwana Jitu hapa, ni kwamba kampuni imeruhusiwa umu. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni idea nzuri, lakini je, kampuni tulionayo inaruhusu hicho kitu ambacho nataka kukifanya? Kwa hiyo unakuta jibu ni kwamba kampuni ambayo tumefungua nayo, ambayo makablasha tulionayo hayaruhusu hichi kitu ambacho nataka kufanya. Kwa hata tukisema kwamba tusiwalete La Liga, tubaki na hii kampuni, twende kwenye hisa. Hisa zinatoka wapi? Hakuna hisa, ila unakuta kuna wadhamini. Umeelewa? Ambao wadhamini hao hawana hisa. Wale ni wadhamini tu, kwamba ikitokea klabu hii au kampuni hii inafungwa, kama itakuwa inadaiwa, basi wale wadhamini watafanyaje? Watadhamini yale madeni, watayalipa kama hakutakuwa kuna fungu la kulipa yale madeni. Ndio dhima kubwa ya kuwa na wadhamini kwenye
kuifanya klabu au taasisi isiende kufilisika.
isiende kufilisika.
Okay, sawa sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo nadhani sijui Bwana Jitu atakuwa amenielewa, lakini ndio concept nilikuwa nataka nimuelezee kwamba
Jitu amezungumza katibu hapa, Majibu yake kwenye swali lako yamejitosheleza kwa namna unavyoona?
Majibu yake nimemuelewa na kuna kitu nimekipata au nimekigundua kulingana na alichonieleza. Ina maana kama kosa lilifanyika kwenye usajili wa hii kampuni ambayo tuliokuwa nayo.
Okay.
Kwa sababu gani nasema kama kosa? Kwa sababu au kosa limefanyika kwa maana gani? Nakumbuka wakati tunaingia kwenye mabadiliko ya katiba ya mwaka 92 ili kuwachagua kina Imani Madega, tulipewa rasimu za katiba ambayo tuliitumia mwaka 92. Ilikuwa haikuwa katiba kamili. Yaani maana yake kwa sababu ya mgogoro ule wa Yanga Asili na kampuni, tukaingia kwenye mfumo kwamba zitoke rasimu, tukapewa rasimu za katiba ya mwaka 92. Tukawa tunazo. Tulipokuwa nazo, maana yake ni kwamba tuliingia kwenye uchaguzi na rasimu za katiba. Nafikiri mwenyekiti atanisahihisha kama nitakuwa nimekosea, lakini katiba rasmi ikawa bado haijafanyaje, hatujakuwa nayo. Kwa hiyo tulikwenda tukafanya uchaguzi ule na mwisho wa siku tukaipata katiba ambaye ndio hii iliyotengenezwa na Bwana Imani Maugira Madega ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wetu
Hii ya mwaka 2010. Maana yake ni kwamba katiba hii ya mwaka 2010 asili yake ni ya mwaka 1992.
ya 92 mpaka kuja 2007.
Sawa.
Labda niweke vizuri hapo.
Ehe.
Ngoja mwenyekiti anataka kuongeza
Ndio.
Katiba hii ya 2010 tumeipata kutoka kwenye katiba ya 2007.
2007.
Ya.
Sahihi.
Katiba tulikuwa tunatumia huko nyuma ni katiba ya 1992. Tulikuwa tunatumia katiba ya 92. Baada ya mgongano mrefu hapa katikati kati ya makundi mawili, Yanga Asili, Yanga Kampuni, na mwisho ikazaliwa Yanga Academy, ndio tukaingia kwenye mwafaka. Aliyekuwa mdhamini wetu, mfadhili wetu Yusuf Manji akaita makundi yote mawili, tukaingia kwenye mwafaka na wakakubaliana kwamba mwafaka utupeleke kwenye uchaguzi. Kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye katiba, yani hatuwezi kubadili katiba kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo tumekwenda kwenye uchaguzi wa kumchagua Madega tukiwa na ule mwafaka. Tukiwa na katiba ya 2006 ambayo katiba ya 2006 imetengenezwa kwa sababu ya mwafaka ule ambao Yusuf Manji aliwaita makundi yote, tukakubaliana. Tukaenda kwenye uchaguzi bila kujali kwamba tuna kadi gani. Bali una kadi yote ya Yanga tu. Ni mwafaka ulikubalika, tulikubaliana. Baada ya kwenda kwenye uchaguzi ndipo sasa tukaamua kwamba tuiwe katiba ya 2006 sasa, 2007 sasa tupate katiba ya 2007, 2010. Kwa katiba ya 2010 ndio hii ambayo tumeipata kutoka kwenye katiba ya 2007.
Maana
2007 inazungumzia kitu kikubwa cha mwafaka.
okay.
Kwa sababu makundi yalikuwa yanagongana, tukapata katiba ya 2007. Ndio sasa ikabidi tupate katiba hii sasa. Sasa hii katiba ndio inazungumza kwamba mfano kifungu alichokisoma jitu hapo ya 56 inakuambia wanachama wote ambao wako hai tarehe ya kupitishwa katiba hii ya 2007 watakuwa wanahisa kama walivyokubaliana kwenye mwafaka wao.
Cha ibara ya 57, 56.
Mwafaka ulikubaliana nini? Mwafaka ulikubaliana kwamba kila mwanachama wa Yanga ambaye yuko hai, Yusuf Manji atamnunulia hisa 10 kwenye kampuni. Licha ya zile 49 ambazo 51 ambazo za klabu, zile 49 ambazo tunaziuza, basi wanachama wa Yanga wote watapewa hisa moja, hisa 10 10 na Yusuf Manji. Na ndio maana sisi tunasema kama viongozi wa matawi ambao tunaambiwa tuna wanachama wetu kwamba katiba si msahafu. Kama alivyosema katibu hapo, kama alivyosema katibu wetu hapo. Katiba hii amesema haina mapungufu. Mimi nasema ina mapungufu mengi. Ina mapungufu kwa kipindi hiki tulichonacho.
Hii ya mwaka 2010.
Ndio, kwa kipindi hiki ina mapungufu. Kwa sababu ukitaka kuifuata hii katiba, kama wale wanasema kwamba kampuni ipo, katiba inakwambia kampuni lazima wanachama wote wa Yanga wawe na hisa.
Ndio.
Yule aliyekuwa anatununulia hisa hayupo. Hayupo, hatuna hisa. Ina maana hatuwezi kufuata kampuni hii ambayo tayari wanachama wa Yanga wanatakiwa wawe na hisa 10 wakati mwenye hisa hayupo. Ule mwafaka ulioingiwa wakati ule ni kwa kipindi kile kwa watu wale, sio kipindi hiki. Kwa hiyo ndio maana katiba hii imeturuhusu kufanya marekebisho ya katiba. Haikutufunga kwamba tusifanye marekebisho ya katiba. Sasa ili tuende na mfumo huu ambao tunautaka kwa sasa hivi kama alivyoeleza katiba, mfumo wa sasa, lazima tuondokane na ile ya mwaka 2010 ambayo ishapita miaka mingi, tuje kwenye mfumo ambao ni wa kisasa ambao tuna kwa wakati huu.
Mfumo wa sasa. Ndio.
Kwa katiba imeturuhusu. Mfano, ukienda ibara ya 27 ya katiba hii 27(1) inatupa uhuru wa kubadilisha, kufanya marekebisho ya katiba.
Labda tuisome.
Tofauti na wale ambao wanatuambia kwamba katiba hii haibadiliki au mwafaka hubadiliki. Mwafaka si kwa kipindi hiki, mwafaka ulikuwa kwa kipindi kile kwa watu wale. Sasa hivi hatuna mgongano.
Kwa katiba imeturuhusu Yanga ni moja.
Sasa hivi Yanga ni moja, hakuna muungano wala hakuna tawi.
Na kama mwafaka ingekuwa tusibadilishe katiba, basi hata katiba 2007 tusingebadilisha. Kwa sababu katiba 2007 imetoka na mwafaka, lakini bado tukabadilika katiba 2007 tukapata katiba 2010. Kwa hiyo si dhambi kubadilika katiba 2010 kupata katiba 2020 ili twende kwenye mabadiliko ambayo tunahitaji.
Kwenye mabadiliko tukiwa tuko salama, kwa maana kwamba
Mradi tu wanachama wa Yanga tufuate yale yaliyotuelekeza kwamba tubadilike katiba, tufuate nini? Yameelezwa kwenye katiba hii. Tufanye nini tubadilishe katiba? Soma kifungu cha 27(1).
27(1). Hebu Jitu tusomee hapo.
Marekebisho ya katiba na kanuni. Ibara ya 27. 1. Mkutano mkuu una jukumu la kurekebisha katiba na kanuni kuu za mkutano mkuu.
Na maana gani kutoa kipengele hicho? Kuna watu ambao wanahisi ama wanaeleza kwamba katiba haiwezi kubadilika hii kwa sababu tayari inalindwa na mwafaka ama inazuiwa na mwafaka. Katiba imetuweka wazi kwamba tunaweza kubadilisha. Mkutano mkuu unaweza kubadilisha katiba. Chochote ambacho tunataka kubadilisha tunakibadilisha, na viko vingi tu ambavyo vinatuelekeza kwamba tukitaka kubadili kifungu chochote katiba tufanye nini. Kwa hiyo mimi nashauri wanachama, sisi matawi kama viongozi wa matawi tumejipanga kupokea mabadiliko.
Ndio
Tunachosubiri ni kwamba kamati imalize mambo yake, na bahati nzuri kwamba sasa hivi corona, Mungu ametujalia kwamba corona limepungua, halijaisha lakini limepungua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameturuhusu tuendelee na shughuli zetu. Kwa hiyo tunachosubiri ni kwamba kamati ya mabadiliko imalize mambo yake, kamati ya utendaji watuletee, ili sasa wanachama tuanze kujadili hayo mabadiliko. Lakini masuala ya kuambia kwamba katiba hairuhusu kubadilika, katiba inaturuhusu tubadilike.
mabadiliko.
Kwa wanachama wa Yanga tuko tayari, tumejipanga kupokea mabadiliko, na mimi kama mwenyekiti wa matawi tumejipanga. Tumejipanga kwa hilo.
Jitu, maelezo ya mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam yamekushibisha? Bado una shaka sehemu yoyote? Manake kabla sijarudi kwenye swala lile la kwamba wanachama mko tayari kuyapokea mabadiliko, yamekushibisha Jitu kwenye swali ambalo ulikuwa umeuliza?
Kwenye swali hili ambayo nimeuliza imenishibisha, lakini bado na swali la nyongeza. Ibara hiyo hiyo ya 56.
Sawa sawa,
Kwa maana ipi? Maana yangu ni kwamba nataka niulize ili watu waelewe au mimi nielewe
ndio. Na tunazungumza hapa kwa faida ya watu wengine, kwa sababu tunataka kuondoa vile vikwazo ambavyo viko kwa watu.
kwa sababu ya watu wengine.
Ibara ya 56 kifungu cha 7 umesema, kifungu namba 4.
Ibara ya 56 kifungu namba 4 kinazungumza hivi: mkutano mkuu wa uchaguzi utachagua wanachama wawili ambao sio miongoni mwa viongozi wa klabu kuwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni kwa ajili ya kuwakilisha maslahi ya klabu kwenye kampuni.
Sawa. Umesoma vizuri mstari wote umemalizika?
Labda nirudie.
Hebu rudia tena. Nataka ajiridhishe katibu kabla hajazungumza.
Mkutano mkuu wa uchaguzi utachagua wanachama wawili ambao sio miongoni mwa viongozi wa klabu kuwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni kwa ajili ya kuwakilisha maslahi ya klabu kwenye kampuni.
Hili likoje? Au ndo zile tunasema mapungufu yaliyopo kwenye katiba? Hili likoje?
Sasa hapo amesoma, lakini swali sijapata swali. Kwa sababu iko sawa. Hicho kipengele kiko sawa. Sasa swali ni nini hapo bwana Jitu?
Kiko sawa swali.
Swali liko hivi: uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 5 mwezi wa 5 2019 hawajateuliwa wajumbe hao wawili kutuwakilisha sisi wanachama.
Kwa hiyo wasiwasi wako ni nini? Kwamba hicho kifungu kitatubana au wewe
Ehe,
Labda nieleze kwamba katiba imeeleza kwamba wajumbe wawili watatoka miongoni mwa watu ambao si
umeelewaje hoja
si viongozi ya.
viongozi waingie kwenye lile. Tulipofanya uchaguzi huu aliutaja Jitu, tulimchagua Imani Madega kama mwenyekiti wa Yanga, ndiye mwenyekiti wa kwanza wa katiba hii. Lakini Madega makosa tuliyofanya, tumefanya makosa sisi wanachama akiwepo na Jitu, kwamba katiba imetuambia tuchague watu wawili, hatukuwachagua. Kwa maana hiyo Madega akasema kwamba nitaanzisha kampuni wakati hakuna klabu haina wawakilishi na uchaguzi ushapita. Klabu haina wawakilishi na uchaguzi ushapita. Hao watu wawili nitawapata wapi? Na natakiwa wachaguliwe kwenye uchaguzi. Hatukuchagua. Ikaenda, lakini hata alipomaliza Madega muda wake, alipokuja Lodi Mchunga, pia wanachama Yanga tukafanya makosa yale kwamba hatukuchagua. Tukaingia na mihemko ya uchaguzi, hatukuchagua wajumbe wawili. Si kosa la Mchunga wala si kosa, ni kosa la sisi wanachama ambao hatukusema kwamba tunataka tuchague wajumbe wawili kuingia ili tuunde kampuni. Lakini baadaye viongozi wa matawi watakuwa mashahidi. Alikuja Yusuf Manji hapa akiwa mwenyekiti wetu, akiwa mfadhili wakati huo, ni mfadhili wakati nani Lodi Mchunga, akatuambia kampuni iliyotajwa kwenye katiba, tukiamua sasa hivi tuianzishe kampuni ile, tunaweza kuingia kwenye mgogoro mkubwa sana ndani ya Yanga. Yusuf Manji huyo. Na Manji alikuwa anakubalika ndani ya klabu.
Akatuambia kwamba kama tutaanza kuuza hisa kama tulivyoelekezwa na katiba hii, lazima tupeleke kwenye soko la hisa. Soko la hisa kule hatuwezi kupanga kwamba nani anunue hisa nani asinunue. Je, akija mtu wa Simba Mo anakuja kununua hisa nyingi na anunue hisa kuliko watu wote hapa Yanga, hamuoni kwamba Yanga tumemkabidhi Mo?
Ngoja kwanza. Akija mtu yoyote yule ambaye si mwanachama kununua hisa, hatuoni kwamba tutakuwa tumemkabidhi klabu huyo mtu? Tutarudi tupate break kidogo baada ya dakika chache.